Naam, ni HOTBIZ Media tena, siku nyingine tena iliyokuwa nzuri kabisa, na nuru ilianzia kwako wewe hapo mtazamaji ambaye umetugea thamani kubwa kabisa kwa kufikisha subscribe 10,000. Siku ya leo tumeamka vizuri kabisa kwa thamani kubwa uliotugea wewe. Tunakwambia asante na endelea kutugea thamani hiyo kila itwapo leo, na sisi tutakuahidi hatuta kuangusha kukuletea update zote za kimichezo pamoja na burudani. Na hapa leo tupo na mzee wa Kilinge, mzee wa Yanga, rais wa Wamakonde, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Machinjioni. Mzee wa Kilinge, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, namshukuru Allah.
Sawa, unamshukuru Allah, lakini tumeona kule nchini Algeria katika mechi kubwa kabisa ambayo mnaelekea kuicheza sold out. Mashabiki wamemaliza tiketi, tunaambiwa sold out, kiwanja kimeshajaa kabla mechi haijaanza. Upande wako wewe haikuhofii hiyo? Huofii, huogopi chochote kuona kwa nini mchezaji namba 12 amekuwa ameikamia mechi kiasi hiko kabla ya siku kadhaa kuingia katika mchezo huo, tiketi zimeshajaa?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imefika salama, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu hakuna taarifa ya majeruhi. Ni jambo ambalo tunaombea Mwenyezi Mungu na kesho amke salama timu yetu mzima pamoja na benchi la ufundi na viongozi wote walioenda kule, sawa, wanahabari wote waende wamefika salama na warudi salama. Na tukirudi katika swali lako la msingi, umesema uwanja umejaa.
Sold out, mashabiki wa JS Kabylie wamemaliza
Unaelewa? Sawa. Sisi sio wageni na yale matukio kama hayo. Sio wageni kuona uwanja, kucheza uwanja watu waliojaa. Sio wageni. Unajua sisi tumpitia mitihani migumu, sio msimu huu. Tumepitia mitihani mingi sana migumu mpaka tunafika ile finali ya shirikisho. Sawa. Tumefanywa vitu vya ajabu ajabu ukija kwenye ile ambayo tulivyokaenda Tunisia, sawa, na klabu Afrikane tulifanywa hovyo mpaka naye baada ya kuisha mpira naye vile vile mpaka wakaja wanajeshi kututoa mle ndani, sawa. Na alafu vile vile tumeenda kule kule Nigeria kucheza finali, sawa. Finali yani ilikuwepo watu nyomi, sawa. Na vile vile tulipigiwa mabomu katika hoteli tuliokafikia, nje ya hoteli baruti, watu wa kulala, kina Talimba mpaka alikuwa analalamika. Na tukaenda kucheza mchezo wenyewe na vurugu mpaka basi ya mashabiki. Sasa sisi yote tumeyapitia hayo, hakuna kigeni ambacho kinachoweza kubabaisha sisi. Na sisi sio wageni kwamba hatujawahi kucheza kwenye mashabiki wengi, sawa. Tumecheza mashabiki wengi na tumecheza tukiwa tunapigwa mabomu yenye moshi na watu tukapata matokeo. Sisi sio wageni. Sisi tunataka tujulishe umma au tunataka tujulishe barani Afrika kwamba hii ni kilabu, hii kilabu ni ya mfano sasa hivi. Hii kilabu inahitajika kufika mbali. Hii kilabu ndio unaweza kusema ni Barcelona ya Afrika. Yanga ni Barcelona ya Afrika.
Young Africa. Young Africa.
Kwa nini kocha anatoka?
Barcelona.
Barcelona ya Afrika, Yanga Afrika.
Yaani kutoka kwa kocha ni ishakuwa ni sababu.
Hii ni Barcelona ya Afrika. Na ndio maana unakuta hata ukimhoji shabiki wa Yanga Afrika anakuwa na nuru, afu anakuwa na kicheko, afu anakuwa na kicheko cha kitajiri, anakuwa na tabasamu la kitajiri. Maana yake hii ni Barcelona ya Afrika. Kwa maana hiyo kuisha kwa tiketi sisi haitubabaishi na haituogopeshi. Ila tunachowaambia kesho dakika 90 watalia, watajuta kwa ajili gani walikata tiketi.
Mlishinda ndani pale kiwanja cha New Amaan Complex. Mechi ya ndani inawezekana ikawa vigezo kiwanja kiliwabeba cha nyumbani, lakini pia inawezekana ikawa mchezo tu ulikuwa ni wa kwenu kwa sababu ni nyumbani na mna nguvu zaidi, au inawezekana ikawa refa pia amefanya yake kutokana na unaambiwa kuna advantage ya watu waliokuwa nyumbani. Amuhofii chochote kwamba tunaenda kucheza away na tuna asilimia chache sana za ushindi?
Nataka nikuambie kitu kimoja, Yanga Afrika fanya research. Au ndugu mtazamaji na msikilizaji, afanye research. Yanga Afrika katika kilabu inayoongoza kushinda nje ni Yanga Afrika. Katika kilabu inayoongoza kushinda nje ni Yanga African Sports Club. Ndio kilabu ambayo inaongoza kushinda nje mara nyingi na vilabu vingi kuwafunga. Sawa? Sisi tumeenda South Africa tumeshinda, tumeenda Tunisia tumeshinda, tumeenda huko Nigeria tumeshinda, tumeenda Nigeria tumeshinda, tumeenda Mali sijui tumeshinda, tumeenda sijui wapi tumeshinda. Yaani ni kilabu ambayo inaongoza kupata matokeo nje ya uwanja wa Tanzania, ardhi ya Tanzania. Kwa maana hiyo sisi sio kwamba wale madunduka hatoki mtu.
Sisi tunapiga kwenye mshono popote, na katika ambao mataifa magumu kupata matokeo, mimi nakwambia Tunisia. Lakini sisi tulimtoa klabu ya maana tu ambao wana wachezaji waliwatoa Spain, sawa, waliwatoa sijui wapi, yani walikuja pale na Ureno, na alafu vile vile tumeenda tukapata matokeo mbele sehemu aja pale finali. Sawa? Kwa maana sisi sio wageni na sio kusema kwamba sisi yani itatubabaisha.
Ila kwa upande wa lenki tu ndo bado CAF haijawatambua.
Hapana. Kafu inatutambua. Wewe usianze
Kwa nafasi inawatambua zaidi Simba kuliko.
wewe usitaje hiyo kwanza, taja astaghfirullah bwana selina. Aya hadha hai. Yaani hebu mlani shetani kidogo. Unapotaja hiko kitu kwanza mlani shetani. Usianze kusema sema vitu. Sisi inatutambua kutoka nafasi ya ngapi? Si ya 8.
Lakini Simba Sport Club ni nafasi ya 5. Kwa maana hiyo kwa ukubwa wa Afrika inatambuliwa zaidi Simba kuliko Yanga.
Sio ukubwa. Sio ukubwa. Yaani ukisema ukubwa unakosea, na wachambuzi naye waache wakome kuchambua chambua ujinga ujinga kama huo. Kwa sababu sio ukubwa. Umeelewa vizuri?
Nini sasa?
Ni pointi tu.
Lenki ni nini?
Lenki ni nafasi, si nafasi? Si ndio? Lenki si nafasi? Yaani nafasi alio kwa pointi zao.
Simba wana nafasi ya juu na
Kwa pointi zao. Sasa haya mimi tufanye huku Tanzania naongoza ligi. Simba aseme Yanga kubwa.
Yanga si babaiki.
Usibabaike babaike.
Yanga Tanzania inaongoza ligi, Simba kwa Afrika imewazidi Young Africa, kwamba kwa lenki ya Afrika Simba ni namba 5.
Umewahi kumuuliza? Umewahi kumuuliza Simba? Ewa, sasa hapo hapo kabla sijajibu swali lako.
Na Simba ndo,
Umesema kwa lenki Afrika Simba ni namba 5, mimi namba 8. Ina maana hapo kwenye namba 5 mpaka namba 8 ngapi? 3 tu. Umeelewa? Sio nyingi. Ina maana tunaonana. Tuko chungu hiki kimoja. Sawa eh?
lakini kwa daraja Simba wako juu.
Maana yake sio mkubwa. Ile ni pointi. Yaani kama mfano ambao pointi unazozicheza mwenyewe kukusanya. Sio umekupa kafu kwamba kukutunuku wewe mkubwa. Hapana. Ni pointi za kwako mwenyewe unazopambana nazo kuzitafuta na kuwa nazo pale na kuziweka wapi? Mfukoni. Ndio zile yaani unazitunza pointi za kwako mwenyewe. Sasa kitu cha kwako mwenyewe alafu useme wewe mkubwa. Unapambana kujipambania wewe mwenyewe, sio kwamba ukubwa. Umeelewa vizuri? Ukitaja neno wakubwa, sisi ndio tunao sisi Waarabu tunakutana kutana nao wakubwa kwa sababu wamebeba vikombe. Wewe unasema mkubwa, hata kikombe cha maji una. Hata kisahani una. Yaani finali yenyewe, yani sio finali, nusu finali, yani hujawahi kucheza. Hiyo nusu finali yenyewe hujawahi kucheza ya klabu bingwa. Umeelewa vizuri? Haya, ukubwa wako uko wapi? Medali ya Champions League umevaa lini? Yaani tuseme tu kwamba ulikosa, umevaa lini? Maana yake hawa ni madunduka, wachambuzi kama hawa wanatakiwa wapigwe bakola mpaka wanye.
Juzi nilikuwa naongea na mzee mmoja wa Simba, niambia kwa mwaka 74 walishafanya mambo makubwa sana. Na wewe unaniambia kwa medali tu hawajawahi kuvaa. Hii inaashiria nini?
Kombe gani hilo? Kombe gani? La Masudi Abiola. Hilo kombe la Masudi Abiola ndio maana kwambia mashabiki wa Simba wengi wehu. Ndio maana ninasema mimi walioko Milembe wale waje huku. Wanaweza kaisaidia Simba.
Kilinge, shukrani, manake ushaingia kwa Masudi Abiola hapo.
Umeelewa vizuri?
Shukrani sana mzee wa Kilinge.